Best regards to the viewers.
Baada ya zaidi ya wiki 2 ya kamati ya fedha kupokea maoni ya umma kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024, hii leo ikiwa ni siku ya mwisho, ilikuwa zamu ya Wakenya kutoa maoni yao. Wengi walipinga ushuru kwa mkate wa asilimia 16, wakieleza hofu ya wanafunzi wengi kutaabika.
Let us ensure that we keep these children at school because some of them, they come because of this piece of bread. So I want to urge you, Bwana Chair and your committee, tafadhali, hii kitu ni ya muhimu sana kwa hawa wanafunzi wa Kenya ambao wanaketi pale shuleni. Tusifanye mashule zifunge.
I witnessed scenarios where students collapse because they have gone for many days without food. And it is this bread that now you want to charge 16% on that this student turn to during such circumstances.
Vilevile ushuru wa magari wa asilimia 2.5 ulipingwa, kwani usafiri wa umma utakuwa na gharama ya juu.
Our proposal is, Chair, the whole provision is deleted in its entirety. The rationale is the proposed tax offends the principle of taxation in that it is double taxation, considering that the vehicle was paid for tax at purchase and attracts operational taxes through fuel, services, and other consumables.
The amendment does not stipulate how the valuation of the vehicles shall be done, because now the 2.5% has been taken to the insurance firms. So how these insurance firms will be evaluating these vehicles each and every year to validate the 2.5% that they should contribute?
Wakenya wengine nao waliwaonya wabunge dhidi ya kupigia kura mswada huo licha ya pingamizi zao kama waliowachagua katika uchaguzi mkuu uliopita.
How scary is President Ruto that the members of parliament cannot say no to him? How scary is President Ruto that deep down your heart you know that the things that are being passed are oppressive to the citizens, But you pass them without the change of comma?
Brian, Brian.
My area MPs are UDA, but Teso South had rejected the finance bill. And if the member of parliament will vote yes, that will be upon him.
Sasa kamati hiyo itaanza kuandaa ripoti itakayowasilishwa bungeni Jumanne wiki ijayo na kujadiliwa na kufikia Alhamisi kura kupigwa.
From Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday is going through clause by clause of what the members of the public has said and compare that with what has been proposed in the finance bill. And hopefully now on next Tuesday next week, we have our report ready for tabling.
Kulingana na mwenyekiti wa kamati hiyo Kuria Kimani, watajumuisha maoni ya Wakenya na wadau mbalimbali.
As we retreat, we want to assure Kenyans that this was not an exercise in futility. We want you to hold us to account on the views that what the bill is and what the committee report is going to be. We are going to make sure that we accommodate as much as possible the views of Kenyans, even as we try to balance generating revenue to fund the budget estimates of 24-25.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.